Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho. The kingdom of God in these last days. Sasa nataka uelewe ufalme wa Mungu huendeshwa katika majira na nyakati. Kama unaandika, ufalme wa Mungu unaendeshwa kwa kuzingatia majira na nyakati. Na mtu yeyote ambaye ataishi katika maisha haya bila kuzingatia majira na nyakati atapata shida sana, kwa sababu hata Mungu alipoumba dunia aliumba na vitu vyote vilivyomo kwa kuzingatia nyakati na majira. Kulikuwa na jambo lilifanyika siku ya kwanza, kulikuwa na jambo lilifanyika siku ya pili, kulikuwa na jambo lilifanyika siku ya tatu mpaka ile siku ya saba ya mapumziko. Kwa hivyo kama mtu yeyote hataelewa kwamba ufalme wa Mungu unaendeshwa kwa majira na nyakati, atapata shida sana. Nataka niseme kwa ufupi, tunaishi wakati wa mwagiko wa Roho Mtakatifu. Hatuishi wakati wa Musa ambapo wana wa Israeli waliliona wingu tu na wakaongozwa, lakini leo tunaishi wakati wa mwagiko wa Roho Mtakatifu. Unaweza kuona hizo ni nyakati mbili tofauti katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo nitaeleza hasa namna ambavyo ufalme wa Mungu utafanya kazi katika nyakati hizi za mwisho, in these last days. Na niseme jambo moja sijaendelea. Watu wanapookoka hawajiungi na kanisa. Hawajiungi na dhehebu, bali wanaingia katika ufalme wa Mungu aliye hai. Hawajasema amen, maana bado hawajaanza kuelewa nasema nini.
Amen.
Watu wanapookoka hawajiungi na kanisa au dhehebu, ila wanaingia katika ufalme wa Mungu. Bado. Wanaingia katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Unaposema natubu dhambi na kukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Wakolosai 1:13 inasema, naye alituokoa akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amen.
Kwa hiyo watu hawajiungi na kanisa au dhehebu wanapookolewa, wanaingia ndani ya ufalme wa Mungu, na pia ufalme unaingia ndani yao.
Ndio.
Ndio maana kanisa ni dhaifu, ila linamkiri Mungu. Na nikuwafundisha kitu kimoja, kile unachoelewa kuhusu Mungu ndio kitaendesha maisha yako. Huwezi kujidanganya.
Ndio.
Kile unachokielewa ndio kitaendesha maisha yako. Yaani kile unachokijua ndio hasa kitaendesha maisha yako. Nimesema watu wanapookoka wanaingia ndani ya ufalme.
Amen.
Haya. Na ufalme unaingia ndani yao. Kwa hiyo wanakuwa ni wana wa mfalme na wana mfalme ndani yao.
Amen.
Jesus. Unajua unachomlisha mtoto anapozaliwa ndio kinaendesha maisha yake.
Na mtu anapookoka, yale mafundisho ya kwanza ndio yanamfanya awe dira. Kama alivyofundishwa ndivyo atakavyokuwa. Ukijaribu kumbadilisha mbele inakuwa ni shida. Maana unapomzaa mtoto kisayansi wanakuambia anyonye maziwa ya mama kwa sababu yana kinga na tiba ya mwili. Yanatengeneza mfumo mzima wa kukabili magonjwa safarini. Wanakuambia msinyoshe maji wala chochote miezi 6 ili kutengeneza mfumo wa kinga wa mwili.
Amen.
Na hiyo mtu anapookoka, mafundisho ya kwanza ndio yanatengeneza msingi wake. Yakiwa mabaya atakuwa mbaya, yakiwa mazuri atakuwa mzuri, kwa sababu alipozaliwa inalingana alikula nini, alikula nini, nini kiliingia kwenye mifumo ya kiroho ya maisha yake. Hai. Kwa hivyo nimesema watu wanapookoka wanaingia kwenye ufalme. Nisome Danieli sura ya 2 mstari wa 44 hadi 48. Acha nisome tu Danieli 2:44 alafu tutaendelea. And in the days, nitasoma Kiingereza nikitafsiri Kiswahili, usiogope. And in the days of these final 10 kings, na katika siku za hawa utawala wa wafalme 10 wa mwisho, final. Haya. Na katika siku za watawala 10 wale wa mwisho, Biblia yako haijaandika 10, mimi yangu imeandika final 10. Wale wafalme 10 watakaotawala dunia, wakati watakuwa wanatawala wale wafalme 10 wa mwisho. Maanake baada ya hao hakutakuwa na mfalme duniani tena atakayetawala kama kiongozi. Maanake mwisho ule ufalme wa 10, kanisa litaondoka duniani. Haya. Niendelee. Anasema, shall the God of heaven set up a kingdom. Wakati hao watawala 10 wanafanya kazi yao na kuhitimisha, mfalme mmoja anaitwa Jehova, Mungu wa mbinguni. Kuna Mungu wa watu, lakini kuna Mungu wa mbinguni, the God of heaven.
Amen.
Huyu Mungu wa mbinguni atainua na kuinua ufalme wake. Set up ni kuinua. Atauinua ufalme ambao wanasema which shall never be destroyed. Ufalme huu hautaweza kuharibiwa.
Amen.
Ikiwa huo ufalme unaingia ndani ya watu na hawawezi kuharibiwa, wataharibiwaje?
Hawaharibiwi. Amen.
Mtaamka tu hata kama mnasinzia.
Mm.
No shall its sovereignty be left to another people. Na utawala wake huu ufalme hautaachiwa watu wengine. Maanake watu ambao sio wa ufalme huo, wasiouamini, wasioutambua, wasioupokea, hawataweza kutawala ndani ya huu ufalme wa Mungu.
Someni andiko.
Danieli sura ya 2 mstari wa 44.
Oh, 40.
Danieli sura ya 2 mstari wa 44. Oh, mnisamehe.
Walikuwa wanatafuta 12.
44. Sura ya 2 mstari wa 44.
Amen.
Hai. Kama mmefika mniambie.
Amen.
Mmefika? Soma kwanza alafu mimi nitaendelea. Soma tu pole pole alafu mimi nitaendelea. Ukishamaliza uniambie nimemaliza kusoma.
Anasema mstari wa 44, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Yes. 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 Amen. Mshangilie Bwana kwa maneno hayo. Anasema but it shall break, kuvunja, crush, kusaga, crush ni kusaga kibibilia, and consume, kuziangamiza all these kingdoms, hizo falme nyingine zote.
Amen.
Maanake zitakuwepo katika mataifa, zitakuwepo Tanzania, Mbona haraka? Haleluya. Atakapo anainua ule ufalme, hajasema mtaomba kwa jina la Yesu masaa 5 kuangusha falme zile, hajasema hivyo. Hawajanielewa. Atakapokuwa anainua ule ufalme, ufalme wenyewe kwa sababu ya ulivyo, nguvu zake, mamlaka yake, utukufu wake, uweza wake, zitaanza kuvunja, zitaharibu na kuharibu ule falme zingine zote, nao utasimama hata milele. Unaweza kumshangilia Bwana Jesus. Ukikosa kuyaelewa haya, sijui utaelewa nini. Na watu wanapookoka wanaingia katika ufalme, wanaitwa wana wa ufalme, watumishi wa ufalme,
Yes.
milki teule, ukuhani wa kifalme. Haujaelewa haya maneno? Sio maneno tu, ni uhalisi. Baada ya semina hii, kanisa linaingia kwenye uhalisi, linaingia kwenye uhalisi.
Amen.
Mwisho wa hadithi, simulizi uishie hapo.
Ndio. Amen.
Mungu hana haja na hadithi, hatusimulii, anatuambia uhalisi wake, yeye alivyo, kazi zake, utendaji wake, mamlaka yake. Yeye ni yeye, hana mwingine. Jesus. Kwa hivyo katika nyakati hizi za mwisho ambapo kutakuwa, hebu nieleze kitu hapa. Katika hizi nyakati za mwisho, ukisoma mstari wa 45 wa hiyo Danieli, anasema just as you saw the stone was cut out of the mountain without hands, kama ulivyoona jiwe limekatwa kutoka katika milima bila mikono, bila kutumia mikono, and that it broke pieces the iron, ikavunja ile chuma, bronze, shaba, ikavunja udongo na ile shaba, anasema na ile dhahabu, anasema the great God, Bwana Mungu amekujulisha mfalme yatakayotokea katika nyakati zijazo.
Amen.
Katika nyakati hizo mfalme Bwana amekujulisha. Kanisa, Bwana amekujulisha.
Amen.
Nini kitatokea katika nyakati hizi za mwisho? Na tulishaingia nyakati hizo. Mfalme aliposikia maneno hayo, wanasema 46, akaanguka chini Nebukadneza akamsujudia Daniel, maana alisikia habari ambazo hajawahi kusikia. Yeye ni mfalme na anaambiwa utakapoinua ule ufalme utavunja falme nyingine zote, maanake pamoja na ufalme wa Nebukadneza. Haya, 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 haya.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo akasema, kama ule ufalme utaangusha, na mimi naanguka, na mimi nasujudu, na mimi nainama.
Amen.
Nimekuwa ndio mganga wa runazi, inabidi niiname, maana nimeambiwa kuna ufalme unainuliwa hapa na kanisa. Ni ufalme, hamjaelewa bado. Ni ufalme.
Amen. Amen.
Kwa hivyo inabidi na mimi nisujudu, niiname. Hawa wachungaji waniombee niokoke, sina namna. Maana Jesus Christ.
Amen.
Sio kama mnanielewa. Hey! Anasema akamsujudia Daniel kana kwamba anasema kama nabii mkuu zaidi wa Mungu. Sasa unasikia watu wanajiita manabii wakuu, hawezi kuhubiri hata Daniel alifanya nini?
Hapana.
Hawa watu waongo, matapeli wa mjini hawa. Nabii mkuu. And ordered that an offering, akaamuru kwamba sasa sadaka iletwe dhabihu na uvumba kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Daniel, kwa sababu ya heshima ya Mungu aliye juu sana. Haujaelewa? Uvumba na manukato viletwe kwa sababu ya Daniel, kwa heshima ya Mungu wake. Ni hata lini watu wataanza kumheshimu Mungu wako? Lini? Mnazini pamoja, mko kwenye masengenyo pamoja, Magombano pamoja. Hey. Uasherati pamoja. Ujanja ujanja pamoja. Hata lini utamwabudu Mungu wako? Hata lini utaleta heshima kwa Mungu uliye waseme tumeona kuna Mungu ndani yako, tunamsujudia, tunaleta heshima kwake? Ni lini? Mpaka wanasema wazi hakuna Mungu kwa hawa watu. Maisha unayoishi. Leo utanielewa. Utanielewa tu. Sibembelezi mtu. Nisikilize. Kuna mambo mafupi hapa ya kusema, lakini nahisi kama muda hautanitosha. Ila niyaeleze tu kwa haraka. Zile falme 10 ni falme aina gani? Nazitaja tu kwa majina ili nyaraka itapatikana. Ile eneo usiandike kwa sababu tukitumia muda kuandika tutakosea ratiba ya muda. Kwa hivyo hii nyaraka utaipata, iko hapa free.
Amen.
Watachapa wachungaji utaipata.
Amen.
Lakini nataka nikueleze wale wafalme 10 kwa kuwataja haraka. Alafu niendelee kuleta mambo ya rohoni kwa sababu hiyo inahusu historia ninayozungumzia. Sawa sawa. Na si vyema nizungumze historia saa nzima hapa. Nataja tu ili uelewe, aha, kumbe hizi falme zilikuwa hizi, zilitawala kwa muda huu. Na baada ya hapo nitaendelea kusema kila ambacho Mungu anafanya katika nyakati hizi za mwisho. Ufalme wa kwanza uliitwa ufalme wa Babeli. Sawa? Ulitawala mwaka 605 hadi kati ya miaka 605 hadi miaka 539 kabla ya Yesu Kristo kuja duniani. Nasikia kabla ya ile mimba yake kutungwa na akaja katika mwili. Ule ufalme ulifanya kazi nyakati hizo. Nyakati za kina Daniel hizo. Sawa sawa. Ufalme wa Uajemi na Uamedi, sawa sawa, ulitawala miaka 339 mahali ule uliachia hadi miaka 331, sawa sawa, kabla ya Yesu Kristo. Zilikuwa zinapeana muda. Unajua wafalme wawili hawezi kutawala wakati mmoja. Sawa sawa. Ufalme wa tatu ni ufalme wa Uyunani, Greek. Hao wanaitwa Wagiriki. Uyunani. Ulitawala miaka 331 hadi miaka 168 kabla ya Yesu Kristo. Ufalme wa nne ni ufalme wa Warumi. Sawa? Miaka 168 kabla ya Yesu Kristo na miaka 476 baada ya kifo cha Yesu Kristo. Hapo ndipo ulisikia vichwa vya mitume vilikatwa. Ufalme ulifanya kazi kipindi hicho. Paulo alichinjwa na watu gani? Warumi. Mnanielewa kweli? Kwa ufalme huo ulikuwa ukitaja tu Yesu, shingo. Hata hii unasema unaota ndoto usiku, hata ndoto live. Ukisema tu habari za Yesu, kisu kimefika. Ulikuwa unasemaje? Eti umeokoka? Umemtaja nani? Yesu Kristo mwana. Aha, unaweka shingo. Ha! Ndio walimtoa uhai Paulo mtume na wale viongozi wengine, Yakobo na wengine, walichinjwa na wafalme hao. Walikuwa ni makatili, hawakutaka kusikia habari za wokovu duniani. Maana na wao walikuwa ni wafalme chini ya shetani. Kwa wakasema kama mnamtaja mwingine tofauti na huyu wa kwetu, kinachowapasa ni mauti. Wewe tu unatishwa na kusemwa na mtu unaacha wokovu. Mbona unaniangalia kama hujanielewa? Mtu tu anakusema mmoja tu, umeyumba kiroho. Hutaki kumfuata Mungu. Unauliza kwa nini uje ibada? Mama ananisumbua. Mama. Ye. Na hisi watu hawajaokoka. Huu ni utani. Eti baba, eti mume wangu. Jirani yangu kwenye biashara ndio ananitesa. Kwa hivyo nimeamua kuacha wokovu kwa sababu ananisema sana pale kazini. Unakuta mtu amerudi katika mataifa hawakuokoka. Tuambiane ukweli, hao watu hawajaokoka.
Amina.
Hata usiposema amen hainisumbui, mimi nakwambia ukweli.
Rumi ya Mashariki zikagawanyika. Ulipokuwa ufalme wa Rumi, walipofika mbele wakaachana. Ufalme wa Rumi Mashariki ni ufalme ambao ulianzisha Ukatoliki. Aya. Mnajua huo ni ufalme? Hawajasema amen, maana wanahisi kama mnajua Katoliki ni ufalme. Mnajua Katoliki ni ufalme? Mnaona unavyomiliki dunia? Mnaona ni watu wangapi wanaenda huko? Usicheze. Ulikuwa ni ufalme wa Katoliki. Na ndio ule wa Papa, ufalme wa Rumi ya Mashariki. Walikataa ibada ya Yesu aliye hai, wakaichonga sanamu yake. Nimemaliza kazi. Unasema mtumishi watakukamata nani? Ufalme wa Rumi ya Magharibi ni ufalme wa Waprotestanti. Walipofika kule kuna watu waligoma. Wakasema hii vitu mnaendelea navyo sisi hatutaki. Wakahama. Nao wakatoka na mbegu ya ufalme, wakaanza kitu kinaitwa Protestants. Wanaokataa Urumi ule wa kwanza, wanaenda kwenye sehemu nyingine. Na katika ulimwengu wa roho watu walichaguliwa walioendesha kitu hicho. Siwezi kuwataja sasa, Martin Luther na wengine. Kuna watu walichaguliwa wakaingiwa roho ya kupinga yale ili waanzishe kitu kingine, nao walikuwa ni ufalme. Nisikilize, ukiona kuna mgawanyiko kanisani, ujue kuna ufalme huko kwenye anga hilo. Aya. Mmenielewa wachungaji? Unashangaa tu wazee wamekusanyika, tuko kinyume na wewe. Sio wao. Kuna roho imesema na pasua ili kanisa mara mbili. Na kwa sababu watu ni dhaifu katika Mungu, ni dhaifu katika Mungu wa kweli, hawajashikamana naye, hawapo kwenye ufalme wake. Ile roho itawaambia amueni kupasua, na wanapasua, wanaondoka. Kwa sio mambo ya kawaida, sio mambo ya vikao. Huo ni ulimwengu wa roho. Mtakaa vikao, mtapigana ngumi tu, kwa sababu hizi roho zinatenda kazi. Ukiona mtu amefika basi sema sikuheshimu kama mume wangu na natoka, sio yeye, anga. Kuna mtu amesema anasema hii ndoa anapasua katikati.
Amina.
Namba 6, ufalme wa Rumi Magharibi. Nimesema ni ufalme wa Protestanti. Namba 7, muungano wa mataifa ya nguvu ya Ulaya, European Union, AU. Unasikianga AU. Nao ni mataifa ambayo wana mambo, wanasema wao wanasimamia ushoga. Haya. Wao wanasema kuoana jinsia moja hakuna shida. Wamejitenga na wao wana mfalme katika ulimwengu wa roho anayewaongoza kutekeleza mambo ya European Union, umoja wa mataifa ya Ulaya. Na ukitaka kujiunga, timiza masharti. Mmenielewa? Mmenielewa? Haleluya. Niende kwa haraka nimalize hilo eneo, maana sio la kuchukua muda. Ufalme wa Ulaya ya Magharibi. Alafu anasema ufalme wa Ulaya ya Mashariki. Hapo ndipo dunia ilipoanza kitu kinaitwa mpangilio mpya, New World Order. Ilianza kwenye ufalme wa Ulaya ya Mashariki, ambapo New World Order wanasema mwanamke ni sawa na mwanaume. Wanataka ibada moja ya watu wote, msikiti ukiwemo, kanisa likiwemo, ubudhi ukiwemo na ushetani. Kanisa hili hii inaitwa New World Order. Aya, mbona mnashangaa? Sasa inaitwa ufalme. Huo ni ufalme. Ndio umesema siku hizi usawa wa watoto na wazazi. Unaweza ukamkosea mtoto akakupeleka mahakamani ukafungwa wewe. Hii ni sheria ya New World Order. Biblia inasema watoto hawatii wazazi, lakini wao wanasema hata ukimkosea wewe unafungwa. Hii ilianza na ufalme wa Ulaya ya Mashariki. Sasa wanaoendesha mambo hayo wanakuwa chini ya mfalme fulani. Wewe unafikiri ni watu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mtu, kuna pepo amekaa ana control hiyo kazi. Mbona mnaanza kushangaa?
Ndivyo ilivyo. Hawajawahi kwenda kwenye mtaa fulani, watumishi wa Mungu wanajua hiyo. Wewe hapa hauna tabia mbaya, ila ukienda mahali fulani tabia mbaya zinataka kuingia na unalazimishwa kubadilika, uelekee mwelekeo ambao sio wa Mungu. Hilo anga lina kitu. Yes, usiposimama imara tutakusikilizia. Mbona hujaelewa nimesema nini? Ni lazima uwe makini kujua ulimwengu wa roho umebeba nini unapoenda kila mahali unapoenda. La sivyo utakunywa pombe kama wengine. Na utasema mimi wasinywi pombe, na utakunywa. Ai. Tuache hiyo. Usiogope, nitakwambia Mungu wetu alivyo mkubwa. Anasema hata mimi unaona nahubiri kwa ujasiri. Ninamjua huyu Mungu. Ufalme wa Ulaya Magharibi. Nimesema ala ufalme wa Ulaya Mashariki, hapo ndipo mpangilio mpya ulipoanza, New World Order. Na kuna wakati sasa hivi nafikiri washapata eneo na wanapanga, wameshapata makao makuu ya ibada moja ya madhehebu yote dunia nzima, Mashariki ya Kati huko. Na wanataka kujenga Abu Dhabi, inaitwa Abu Dhabi, Abu Dhabi. Huko ndio wanajenga hekalu moja la kufanya walokole wote, wanasema Waislamu wote, yani wote kwenye ibada hii. Haya, huo ni ufalme pia. Anasema ufalme wa mataifa makuu 7. Umesikia G7, G7, na huo ni ufalme. Yaani amekuja mfalme katika ufalme wa giza, akawakamata wangapi? 7. Akawaambia ninyi mjiite wakubwa kuliko wengine. Wakati Mungu aliumba wanadamu wote wanafanana, sura ni ya kwake kiroho na maisha ni yale yale. Lakini wao anakuja mkuu wa giza anawaambia ninyi mtakuwa maalum na mtakuwa wakubwa kuliko mataifa yale mengine na myatawale. Hamjaelewa. Na myatawale. Na mnatawala katika vitu vingapi? Vitatu: siasa, uchumi na dini.
Ndio.
Misaada mnatoa wapi? Huko. Haya. Uchumi mnatoa wapi? Mpaka ukienda kulipa miamala yote ya kimataifa mpaka utumie dola. Zamani wewe ulikuwa unampa mtu mbuzi na yeye anakupa kondoo. Leo mpaka uende ulipe kwa namna ile. Huo unaitwa utawala wa uchumi. Mbona hamsemi amen kama hamuelewi? Wale mnaenda benki, si mnaelewa hii miamala? Ikishafika mataifa hakuwezi kutumia pesa yako. Lazima utumie pesa ya mtu mwingine. Utawala wa uchumi. Na misaada yote inakuja kutoka huko huko. Na ukitaka msaada wao ukubali kitu fulani. Aidha wanunue sehemu ya nchi kwa pesa ndogo au mkataba wa kishetani. Kubali ushoga, mahakama iidhinishe. Haya. G7 hiyo. Ndani ya huu ufalme kuna Amerika. Nafikiri mnajua inamiliki dola. Hiyo inamiliki dola. Sasa hizi falme alisema zitakapokuwa zimefanya kazi zinaelekea katika nyakati za mwisho kukamilisha makusudi yao ya gizani. Unisikilize vizuri sasa. Mungu wa mbinguni, mngenyosha mkono kama mimi. Mungu wa mbinguni, the God aliyewaumba wote, wenye uhai na wasio na uhai, wenye nguvu na wasio na nguvu, atauinua, fanya hivi, atauinua ufalme wake. Atainua ufalme wake.
Amen.
Anasema hautaharibiwa na kitu chochote. One. Anasema utaziponda zile falme nyingine zote, utaangusha na kuziharibu, na utasimama hata milele. Nikwambia ukweli, watakuja kutafuta uamsho Afrika, na wameshaanza kuja, haujui, haufuatilii mambo hapa. Mimi nimeona wahubiri wametoka Afrika, wametikisa hayo mataifa kama vile wanapuliza, kwa sababu Mungu amesema Nimehakikisha wakati wa mwisho nitainua ufalme wangu, Mungu wa mbinguni. Hizi falme zimetisha kwenye uchumi, kwenye siasa, kwenye dini, sawa, hakuna shida. Mimi sitakuja na siasa, sitakuja na uchumi, sitakuja na dini, nitakuja na nguvu zangu mwenyewe, nami nitainua ufalme. Yes. Yaani nimegeuza hivi. Yaani hapa hata kama una pepo litaenda bila kukemewa mpaka liende. Nasema hivi, kama una magonjwa kwenye mwili sio lazima nikufikie na kuwekea mkono. Wewe ni nani? Pokea uponyaji wako, hakuna maswali. Na utasikia kuna watu wamepona hapa, hata kama madaktari walikwambia kwamba hii ni ya kwenu, imekwisha, damu yako inaonekana una muda wa kuishi. Kwa jina la Yesu. Out. Yeah. Usikilize. Ndani ya siku hizi sasa, hapa unaweza ukaandika, lakini sio lazima kwa sababu nyaraka ipo. Haleluya. Sidhani nyaraka ya 200 utashindwa kweli? Kwanza ni 50 50 hii.
100.
Hautashindwa, hata bure tu atawapa hawa. Sikiliza tu. Ndani ya hizi siku za mwisho za utawala, ndani ya hizi siku za utawala huu, Mungu wa mbinguni jina lake Yehova. Unajua maana ya Yehova? Ni Bwana, Lord. Sikiliza, haujaelewa vizuri. Maana ya Yehova ni Bwana. Hakuumbwa ila yeye aliumba.
Yes.
Hana mwanzo wala mwisho wake. Mamlaka yake hayana mwisho.
Ndio.
Maongeo na utawala wake hauna mwisho. Kirauni chake ni Bwana, Mfalme, Melek. Melek. Ukisoma Agano la Kale, Melekizedek, iliyoko neno Melek maana yake mfalme, Lord, yeye ambaye anatawala juu ya vyote, hakuumba ila yeye ameumba. Jina lake Yehova.
Amen.
Atainua ufalme katika nyakati hizi za mwisho. Na nikwambie kitu ambacho ukijui, kanisa liko ndani ya ufalme na linautumikia huo ufalme.
Amen.
Pastor, hawajanielewa. Hawajanielewa. Hey. Halafu unasikia mtu ati amekosa semina. Haleluya. Mbona hujawasha? Haleluya. Haleluya. Mwende mwambie watu wasikose kuja mtu hapa. Waelewe ukweli. Kanisa linautumikia ufalme. Linamtumikia mfalme. Wale wengine watasagwa wote. Watafyekelewa mbali katika hizi nyakati za mwisho. Na haujanielewa hizi nyakati. Nina ujasiri wa kusema kanisa litakuwa na nguvu kuliko maelezo katika nyakati hizi za mwisho. Na ninaposema kanisa nina maana wateule watakuwa na nguvu kuliko maelezo katika hizi nyakati za mwisho. Najua kuna watu wanasema tunaenda tu, wako dhaifu sana na wanaenda mbinguni. Mwache mambo ya ajabu. Soma Biblia vizuri. Hamna kitu huko, wadanganyifu, waongo. Nani kakwambia? Samahani, mimi nazungumzia kanisa. Watumishi wa Mungu wanaotumikia ufalme, sio watu wa kawaida. Imefika hapo wanasema hata wasichana wa kanisani wako tu huko, lakini hawana pesa. Tukiwapelekea pesa wanazini tu, na ni ukweli. Hata msiposema ni ukweli. Hiyo ndio mnasema kanisa. Kanisa la kuvutwa na pesa. Mwisho unazalishwa na watu ambao hawana adabu maishani. Hao vijana wa kanisa hawa, ukiwavalia tu nguo hapa kwisha, na ni ukweli.
Ya kustahimili miguu ya wanawake, hawana nguvu. Leo nitakwambia mimi sifichi chochote. Na ninahubiri kitu ambacho nikiishi, usifikiri ni hadithi. Jina lake Yahweh. Maana Yahweh nini? Yahweh maana yake ni mtende miujiza na maajabu katika jangwa. Haleluya. Mtende miujiza na maajabu katika nini? Katika jangwa. Watu wanaishi wokovu mkavu. Unaitwa wokovu mkavu, eh? Yaani hakuna muujiza, hakuna ishara, hakuna maajabu. Ninakataa kuanzia leo, huo sio wokovu wa Bwana Yesu. Nimekuambia, kama hutaki kuamini hiyo sio shida yangu. Nazungumza nikiwa muujiza wa hiyo. Nimeokoka tu, mimi naenda mbinguni. Hakuna ishara. Hakuna maajabu, hakuna miujiza. Na ikiwezekana mnakwenda kuitafuta Dar es Salaam kununua mafuta ya upako. Pumbavu. Naweza kuwataja mnaenda kwa kina nani? Mimi nawajua wote. Mungu aliniambia sitakuja Tanzania na aliendelea kunieleza wanafanya nini. Kwa sababu maisha makavu, hakuna ishara, hakuna miujiza, hakuna maajabu. Inabidi uende kutafuta kwenye chupa ya upako, kwenye chumvi ya upako, kwenye misumari sijui ya upako, kwenye sijui chupi za upako, mpaka hizo zipo. Yaani mnafanyiwa mazingaumba tu kwa sababu wokovu mlionao sijui mlitoa wapi. Sampuli yake sio ya mbinguni, ni sampuli mlitoa mahali mkasema wokovu. Bandia hiyo. Inabidi mtu akuchezee kamari, akuchezee kamari, wewe unaweka tu mkono, unaweka miguu, unaweka kila kitu, mwisho mzima mzima unakuwa kama shetani. Kwa sababu haujajua wokovu ni nini. Tunamtumikia Yahweh, mtenda miujiza jangwani. Maana vitu vyote ambavyo vitakuwa hatuviwezi katika mfumo wa binadamu, mfumo wa kawaida wa Wahaya na Waha na Wahangaza, vyovyote vile, tutaenda kwake aliye mkuu sana.
Yes.
Atafanya vitu ambavyo viko nje ya fahamu zetu. Hiyo inaitwa nini? Katika mfumo wa kawaida nimeshindwa, siwezi. Anatokea anaitwa Yahweh. Ndio maana alimwambia Musa, wale wenzako Yakobo na nani niliwatokea kwa namna ile ya Adonai Bwana, lakini wewe Musa nitakutokea kama Yahweh. Jesus. Amen. Haujanielewa. Namna unavyomuelewa Mungu ndivyo atakavyofanya kazi maishani mwako. Maana kile unachokielewa ndio huwa imani. Yes, huwezi kuamini kitu ukielewi, na ukishakielewa ndio inakuwa imani yako. Kuna watu kule Kenya walidanganywa wafunge mpaka wafe ili wamuone Mungu. Si mnajua Shakahola?
Ndio.
Na watu wakabeba familia wakaenda kufunga wakafa. Watoto wadogo wanashindishwa chakula bila chakula wiki nzima, anaondoka. Ni kwa sababu walielewa na ikawa ndio imani yao. Mbona mjasema amen? Hamjanielewa. Yaani kile unachokielewa kinakuwa ni roho na ndio inakuwa imani. Na imani ni mambo ya kiroho. Yesu atusaidie. Anasema hivi, katika nyakati hizi Mungu atainua ufalme wake hapa duniani. Na akisema hapa duniani, sio kila mahali, kanisa lake.
Yes.
Atainua ufalme ndani ya kanisa lake. Na kanisa ni ufalme, na ufalme ni kanisa.
Amen.
Hey. Yaani una cancel huku, una cancel huku, unaitwa ufalme wa Mungu aliye hai, Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu. Tunamwabudu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Wala hatuna sanamu ya kutumia, wala chumvi wala mafuta. Tunaye Yesu.
Yes.
Yeye ni roho.
Hauwezi kumsaidia kumponya mtu kwa chumvi, huwezi kumsaidia. Hivi vitu unasikia wanasaidia, sio kusaidia, ni uchawi. It is witchcraft. Haya, niendelee kidogo. Mimi naangalia muda na uangalia. Anasema Yehova ni Bwana au Adonai. Yawe ni jina lake la ukombozi. Mungu anayekomboa. Maana yake ni Mungu wa matendo na miujiza mikuu. Hatutakuwa na muda wa kwenda kutafuta miujiza Dar es Salaam katika nyakati za mwisho. Unawezaje kutumia nauli ya kununua microphone kanisani unakwenda kutafuta miujiza? Wewe mpumbavu. Mbona hutaki kuelewa nasema nini? Unawezaje kutumia pesa ya kununua speaker nzuri zijae hapa moja, nyingine kule, nyingine kule na nyingine mfunge nje? Unawezaje kukosa kununua speaker kama hizo? Unakwenda kutafuta chupa
Kwa 500,000.
Nahisi kuna watu wamelogwa. Hata Paulo aliwauliza, nani aliyewaloga wa Galatia? Mlianza rohoni mkamjua Mungu wa kweli, lakini naona mnakoelekea mmeanza kuwa watu wa mwilini. You're so mko mwilini sana. Ukifika kuona kwamba nyota yako imeibiwa, kwani wewe unaishi kwa nyota? Kama unaishi kwa nyota, basi naomba ufe tu uzikwe. There's nothing you are doing. Hakuna kitu unafanya duniani.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. Inasikitisha. Na mimi Mungu aliniambia hivi, huduma nayoendesha tangu tunaanza na huyu mchungaji, anasema sitabadilika. Ni kweli. Aliniambia rejesha kanisa langu kwenye misingi iliyoharibiwa. Rejesha kanisa, nirudishe kwenye misingi walioharibu wenyewe. Wenyewe wameharibu. Rudisha kanisa kwenye misingi yao. Nilikuwa nafundisha vijana naye, sasa amenileta mpaka kwenye ndoa. Andaa semina ya ndoa nitakuja. Ameniingiza mpaka kwenye ndoa. Sasa ninafundisha mpaka misingi ya ndoa ambayo kanisa limeharibu.
Ndio.
Ndio maana zinafungwa sana, zinavunjika sana.
Ndio.
Misingi ndio shida. Nyumba ikiharibiwa misingi itaanguka tu, itaanguka. Hata ukishikilia kwa nguzo za aina gani, hata ungetoa China nguzo itaanguka tu. Misingi ni mibaya.
Ndio.
Vijana wakaambiwa hakuna utakatifu. Haiwezekani kushinda zinaa, sio ni mtu. Mafundisho ya kijinga.
Ndio.
Hata msiposema amen. Si Jumamosi mtakuja tutaelewana.
Ndio.
Pengine mnitangaze msije sasa. Yes. Hii inakuwa ni shida. Hakuna mtu anayekaa na Mungu, hakuna mtu anamtunza Mungu, maana kuna elimu zimekaa kwenye fahamu. Ile mfumo wa kompyuta ya ufahamu imeharibika, ina kutu. Na katika nyakati hizi Mungu wa mbinguni atatawala dunia kwa wakati huu tulionao. Nikisema Mungu wa mbinguni atatawala dunia, kwa lugha rahisi, atatawala mataifa yote ikiwemo Tanzania. Na watakatifu watatawala katika kila eneo wanaloishi na kufanya kazi na kwenda kusoma. Kanisa halitafinyiliwa katika nyakati za mwisho. Sikiliza vizuri, giza likiwa jingi, ukiwasha taa huwa inawaka sana. Hilo uasherati uzidi, hakuna shida, ni mataifa. Uzinzi uzidi, ukahaba uzidi, uchawi uzidi. Taa ikiwaka itawaka sana.
Amen.
Na hatimaye giza halitaweza kustahimili. Nitasema hey, twende zetu.
Amen.
Nina raha mwenzenu, sijui kama ninyi mna raha. Mimi nasikia yani mbinguni mbinguni express. Ai, ai. Hakuna kuchimba dawa, mbinguni express. Ukishaingia mlango umefungwa, hakuna kutoka.
Kwa mganga kidogo tu, acha nizini kidogo kwa sababu pesa imeisha na hakuna namna. Nimelala njaa sana. Hata wapo wake za wachungaji wanakwenda kulala na mabosi ili wapate pesa, maana mchungaji hana pesa. Yeah. Nitakuja kuambia kitu leo, sio ni jioni au ni leo sahi. Ni hivi, hata watumishi wa Mungu wanaofanya kazi kwenye ufalme huu, imefika muda na saa imefika, atainua uchumi kwa namna isiyo kawaida. Pastor, unajua wakati tumeachana na wewe, nilikuwa nasafiri Tanzania kwa kuuza simu zangu mwenyewe. Siwezi kutoka mkoa hadi mkoa, maana hakuna mtu ananisupport. Mnakumbuka nilikuja hapa nilikuwaje? Ninyi mlikuwa mjui. Nikitaka kwenda Mbeya nauza simu. Naenda bila simu na sijui Mbeya ni wapi, sijui nani Mbeya. Nafika kule wanapokea wachungaji na hubiri na hubiri. Nikitaka kuondoka wananipa nauli. Nafikiria hii nauli nikate ndani. Nanunua simu tena. Nikitaka kwenda mkoa mwingine tena nauza hiyo simu nilionao. Tena nasafiri. Lakini leo siwezi kufanya kitu tena.
Yes.
Nilikwambia kitu, shikilia tu njia ulionayo ya Bwana. Shika hiyo njia, shika tu. Sio muda, wewe shikilia. Shika, shika hiyo njia. Shika, shika hiyo, shika vizuri, shikilia wewe Yesu. Umkomanie na mkomanie. Yaani hata mkiingia kwenye bahari, shikilia hiyo. Mpita kwenye bahari, nenda, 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 nenda. Mbele ya safari. Anakwenda kuinua watumishi wake walioshika kweli. Hawatakuwa chini kwa sababu watu watajuaje ukweli? Lazima awainue, lazima watoe kwenye hali ile ili mataifa wajue kweli halisi katika nyakati za mwisho. Kuna watu wamekuwa wakisema ukihubiri utakatifu, ukihubiri njia zimenyoka, mambo yatakuwa magumu, sijui itakuwa kuwaje. Hey, na wanasema story nyingi kuhusu watumishi wa Mungu hao. Nataka nikuambie, Mungu anaitwa Mungu mwaminifu wa Israel, the faithful God of Israel. Hataona wakienda. Hizi ni nyakati za mwisho. Kwa sababu ya majira atapangua hiyo rada, ataigeuza tena, awape fedha na mali ili injili ipelekwe kwa spidi ya isiyo ya kawaida. Sasa na mafundisho ya unyonge yalitoka wapi? Nisomee maandiko yanayosema hayo mambo tunazungumza. Elimu za watu za kutisha tisha tu. Siku moja nilikuwa pale Mwanza mjini Buhongwa. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Nilikuwa nimeandika kitabu kimoja natembeza nikionyesha watu Buhongwa mjini pale Buhongwa. Akatokea konda mmoja anaanza kuongea kinyume na mambo hayo na watumishi wa Mungu. Hakujua kuna mtu ana Mungu hapo. Nilisimama nilivyo mdogo hivyo naniona. Wamesimama makonda, wamepanga laini wananiangalia. Nikauliza yuko wapi anayeongea hivyo? Wakaniambia huyo. Niliongea maneno machache tu. Walimficha, walimchukua wakaenda kumficha. Sijui kuna kitu gani kingefanyika. Na sikuwa nataka kumpiga, niliongea tu. Sasa wewe unaliongea kanisa kwa namna hii. Unasema kanisa la dunia linatafuta pesa. Wewe unasema nini? Unasema kitu gani wewe? Haujui kwamba kuna Mungu? Yaani namaliza kuongea wamemficha, wakamwambia wewe ndugu, sio unaongea kwa kila mtu. Nyamaza. Nikawaambia kuanzia leo mjue kuna watu wa Mungu duniani na kanisa lipo duniani, lipo. Msilete ujinga hapa Bongo. Kama kuna mtu anayemleta hapa leo, asimame hapa ongea anavyoongea. Atayeyushwa kama radi. Akamatwe alafu aachiliwe. Aamue mbili, kuokoka au kuondoka. Huwezi kuleta mnafanya kanisa linakuwa la wajinga tu la wajinga. Wewe mwanamke unaona shikwa shikwa na wanaume unasema umeokoka, mnatukana kanisa. Wakati mke wa Ibrahimu aliposhikwa tu na mtu, walipopelekwa kupelekwa ndani, wote majibu wote kwa sababu ya kukamata kushika tu mke wa mtu, kumleta ndani. Leo wanakupeleka mpaka kitandani, unaitwa umeokoka. Pumbavu wa kiroho, ujinga wa kiroho. Nini kinachoendelea ndani ya kanisa la Mungu? Nini kinachoendelea ndani? Nini kinaendelea ndani ya mwili wa Kristo? Kwa nini kanisa linatukanwa kiasi hicho? Sasa tunamwabudu Mungu wa kweli. Yesu ni wangu wa uzima Wa milele. Uzima gani unaozungumzia wewe? Mimi amenituma pastor. Nafanya hivi mtandaoni unasikia. Hakuna mahali ninaficha. Ukitaka usuke au unyoe utajua wewe. Mwisho wa udanganyifu umefika. Na michezo juu ya kanisa la Mungu.
Ndio.
Acha ndio waimba kwaya. Acha kuimba kwaya ukae chini mtafute Mungu.
Amina.
Kutusumbua sumbua hapo madhabahu. Aliniambia kanisa limefanywa dhaifu sana. Limetukanwa, limesemwa, limeonekana halina kitu. Wakati mimi ndio mfalme wa kanisa. Someni nilivyo. Mnasoma maandiko alivyo Yesu. Eti ndio wamempokea. Unanielewa? Ndio wamempokea wako naye. Kinyume cha maisha. Hata ukipanda limau utavuna limau tu. Sasa unampandaje Yesu unavuna mashetani? Tuelewane. Ukipanda mlimau utavuna nini?
Mlimao.
Sasa kwa nini napanda Yesu ndani ya watu anazaa kitu kingine? Hajazaliwa Yesu ndani yao. Hakuna kitu hapo. Na ameniambia kanisa litarudi. Hizi nyakati za mwisho, wachungaji, watu wamesema sana, sio pesa, sio hiyo sio shida. Muda unakaribia. Mimi niliwaambia nilikuwa nauza simu. Yaani hizi mnaziona nikifika nikataka kwenda mahali nauza zote. Halafu nasafiri. Na ninafikia huko wachungaji wananikataa nalala guest nalipa. Wewe.
Amen.
Mimi Tanzania naijua. Bukoba mjini nilala kwa guest Bukoba huko. Sio kwa sababu ya kuandaliwa. Sina mahali pa kwenda, hata ukiongea na mchungaji haelewi kama una Mungu. Anasema hakuna kitu hapo. Ujumbe huu sio wa Mungu. Na naambia watu warejee kwenye njia. Alafu Mungu anaweza kuambia watu watubu. Mambo ya ajabu sana. Kanisa limetukana. Na niseme hapa Runazi mmemfurahisha Mungu. Ametabasamu pastor kunialika hapa.
Amen.
Na tabasamu yake mtaiona. Mtaiona. Si siku nyingi. Hiyo furaha ya Mungu itaonekana. Hata hivyo unaposikia nikizungumza siogopi chochote. Sifikiri. Ndicho alichoniambia nifanye mpaka ile siku ya mwisho ya pumzi yangu. Kanisa lirudi kwenye mstari. Huu ni wakati wa watakatifu kutawala. Kuanzia kuishinda dhambi na mauti.
Amina.
Yaani ukitaka kufa mpaka Mungu aseme unaenda wapi? Sasa sijui kama mnanielewa. Unajua mimi kuna wakati walitaka kuniua Tanzania. Sio mara moja, mara nyingi tu. Watu pamoja na shetani mwenyewe wakapanga kila kitu wakafika. Siku moja niko kwenye gari naelekea Tabora. Njia ya vumbi kutoka Shinyanga. Nimefika mahali karibia na Tabora mjini, kuna miembe mikubwa sana. Wakati gari limekwenda kweli, akatokea mtoto mdogo mfupi sana, mfupi hivi. Akakimbia mbio akaingia barabarani. Ushaona mtoto wa aina hiyo? Akaingia barabarani. Ghafla akasimama, gari limeshafika. Yeye dereva, mimi nikipanda kwenye gari napenda kukaa siti ya mbele. Nione kinachoendelea barabarani. Na pia niwe muombaji kwa wanaosafiri. Sio lazima uongee, ukikaa wewe umekaa na Yesu hapa au nielewe mpaka hapo. Yaani kwa kusimama kwenye gari kama mti, Bwana Yesu, hata mambo ya ajabu bwana. Pastor, au umeelewa kweli? Yaani mpaka kusimama kwenye gari, simameni, nyamazeni. Baba, hata mambo ya kupayuka payuka kwenye gari. Wewe umembeba Yesu, kaa hapo na Yesu, kaa hapo. Basi. Mpaka unalazimisha kutoa sadaka. Tuache hiyo kwanza, niendelee upande huu. Sasa dereva akafunga brake, kaa. Yaani ameona kitoto kifupi kama alivyobeba huyu mama. Na amekuja mbio kutoka porini. Yaani sho, akasimama katikati. Ai! Dereva akafunga brake. Mtoto huyo. Gari lilipofungwa ilibaki tairi moja ndio imesimama, zingine zote zimeshaenda juu. Lakini likarudishwa pa, likasimama. Sikiliza. Niliposimama, mimi ninamuona mtoto kabisa na yeye anamuona. Mtoto akatoka kwenye barabara, shuka na akaingia porini akaenda. Akasema Niliona mtoto hapa bwana. Watu wakashuka, hakuna mtoto. Haonekani. Okay. Mungu akaniambia walitaka wakuue kabla ya kutimiza unabii Tanzania, lakini hawataweza kukuua kabla. Sasa wewe unadondoka tu ghafla, ulikuwa unamtumikia Mungu wa mbinguni, haujatoa taarifa kwa mke wako, kwa watoto, kwa familia, kanisa, unaondoka tu ndaa. Hiyo haitokani na Mungu. Narudia, usilete mchezo katika ufalme huu. Narudia leo useme na usikie.
Ndio.
Tunaondoka kwa utaratibu wa mbinguni. Paulo akasema naona saa ya kumiminwa kwangu imekaribia. Anaona mwisho wake. Mbona hauoni mwisho unakuja ghafla? Kuna itilafu kati yako na Mungu, itilafu kubwa. Hata msipoamini, wewe my Jesus. Yaani wananiangalia kwa tabu, wengine wanasema sasa pastor, mtumishi wa Mungu, wewe mjumbe wa Bwana, unasema nini? Mliyempokea ni mwenye mamlaka juu ya mauti na kuzimu, na ndiye mwenye funguo zake.
Ndio.
Ndio nilikwambia ukimwelewa uliyempokea utakuwa mshindi.
Amen.
Itakuwa ndio imani yako.
Ndio.
Lakini ukielewa vibaya ndio itakuwa tena imani yako hivyo. Kuelewa vibaya, kuamini vibaya, na utapata shida kwenye safari. Na tuna mashaka kama utaingia, kwa sababu mashaka yako hayatakuingiza.
Ndio. Amen.
Na hivi ningekuambia mambo mazito uelewe. Anasema katika wakati tulionao anakwenda kutawala. Hata wakienda kwenye biashara, wanaenda na Mungu, na Mungu anatawala kwenye biashara huko.
Amina.
Wakienda shuleni anatawala. Kwa hivyo tunatawala kwenye kushinda dhambi na mauti na kuzimu. Watawale kwenye maisha yao ya mwili, maisha haya, katika kunywa, kuvaa, ndoa, ujana, vyote mpaka uzee. Hata kwenye mauti tunakufa mauti ya ushindi. Maana Bwana anakuja mwenyewe.
Amina.
Anasema mtumishi wangu umemaliza kazi. Karibu nyumbani, karibu nyumbani. Na unaambia watu mimi naenda nyumbani. Wangapi wamekufa wakisema wanaenda nyumbani? Wangapi? Na wapo kanisani, wangapi wawahi kuambia tunaenda nyumbani? Wamesema. Mauti ya kanisani mpaka utaogopa. Utauliza, hivi kweli Mungu yupo? Sijasema kufa ni vibaya, namna ya na unaenda wapi? Alafu hakuna hata taarifa. Mimi nilipoishi Tanzania, Mungu alifika mahali akaniambia rudi Kenya. Aliniambia. Kwa hivyo hata kuondoka duniani ataniambia. Ataniambia mtumishi, umemaliza nini? Kazi niliyokuambia.
Amina.
Karibu nyumbani. Nitawaaga na sitakufa kwa magonjwa. No, no. Usiponiamini sisi sio shida yangu.
Ndio.
It's not my problem. Yaani unajua usipoamini hainisumbui.
Ndio.
Kwa sababu inalingana mnamuelewaje Yesu na mimi namuelewaje Yesu.
Amen.
Na sio kiburi, ni mambo ya uzima.
Ndio. Amen.
Kanisa limekuwa dhaifu, watu wa Mungu. Mabodaboda wanachezea wasichana wa kanisa kama mpira. Wanakwambia hakuna kitu hapo, hiyo kwaya tulishamaliza. Na ni kweli wamemaliza. Alafu unasema kanisa shangwe. Shangwe gani? Kanisa liko kwenye mazingira ya utata kiasi hicho. Na walokole wamejaa elimu za mashetani tu. Mapepo mangapi, majini mangapi, sijui majini mahaba, majini makata, majini sijui nini, majini sijui nini. Wamejaa maelimu ya mapepo. Yaani wakikaa wanahisi mapepo na wanapigana tu mapepo. Hakuna kitu zaidi ya hapo. Kuna maabudu Yesu na abudu mapepo. Mbona hueleweki? Shida wako iko wapi? Hata kama wewe ni mchungaji, unafikiri ukiweka watu kwenye kupigana na shetani kila siku watasaidiwa?
Hapana.
Naelekea mahali tutamwomba Mungu. Anasema maana ufalme huu wa Mungu utatawaliwa na Mungu mwenyewe wa mbingu na nchi. Nyakati za mwisho hizi Kanisa atalitawala Mungu. Maaskofu watajaribu kulitawala wanavyotaka, atawapangua sana. Nawaambieni ukweli. Hata wachungaji muwe makini. Nyakati za mwisho ni tofauti na nyakati tulizoanza huduma. Nyakati hizi Mungu anataka kanisa lisetiwe, litengenezwe ili adui ajue hana la kwake, hana cha kwake. Kwisha habari. Na nataka adhihirishe watumishi wake. Sijajua kama mnaamini ninachokisema. Anasema Kiebrania ufalme unaitwa mamlaka, mamlaka, yani ile M. Ukifika kule mwisho unaandika KHA, maana yake inatamkwa H, mamlaka. Ha. Yani maana yake ni kitu fulani chenye uwezo sana sana. Yani hakuna uwezo unaolinganishwa na mamlaka ya Mungu, mamlaka yake. Hakuna kitu unaweza kulinganisha ukapachika kikawa. Mamlaka yake inajisimamia kabisa yenyewe. Ndio maana walipochukua sanduku la agano wakapeleka ndani ya nyumba ya Dagon, hawakukemea. Dagon alianguka kavunjika mwenyewe. Kwa sababu haya ndio mamlaka ya Mungu aliyo juu. Yaani ukishaingia mahali ukakaa, anasema tumeketishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kabla ya maombi ameshakaa Yesu ulipokaa. Ndio maana yake. Nilipojua haya mambo, sina maombi mengi ya hofu hofu na kushindana na shetani kila siku. Hiyo vitu viliisha kwangu zamani. Nilipoelewa Mungu anakaa vipi. Yes, nilipoelewa tu kitu, nilifika mahali hiyo kesi ikaishia huko. Kwa sababu aliniambia mimi ndiye Mungu. Mamlaka yangu haiwezi kushindanishwa na chochote wala kulinganishwa. Nikiingia mahali kabla ya kutangazwa huwa ninajulikana nimekuja. Sasa unakuta mzee wa kanisa naye mchawi, na yuko kanisani. Na hilo ni kanisa pia. Nikwambie hilo haitwi kanisa, ni dhehebu. Kanisa la Mungu ni takatifu. Lina uwezo wa Mungu, lina nguvu za Mungu. Linaweza kupambanua na kuelewa nani wa Mungu, nani asiye wa Mungu. Na tunaweza kushughulikia ufalme. Aliniambia nenda uambie watu wangu, ni siku nyingi nimetukanwa, nimesema vibaya kwa sababu wanachokiishi sio kile walichokipokea. Nenda uwaambie warekebishe, waniamini sawa sawa. Hujanielewa ninachokisema. Nenda uwaambie waniamini sawa sawa, na wavae sura yangu na umbo langu katika roho, wawe na mamlaka kama mimi nilivyo na mamlaka. Na uwaambie nyakati hizi za mwisho taa itang'aa sana, maana giza limekuwa jingi. Mfalme anaitwa Melek. Ndio maana katika Agano la Kale wakati Ibrahimu ametoka vitani, si mnaelewa? Wale mnasoma Biblia, alipotoka vitani baba yetu wa imani Ibrahim akakutana na mfalme Melkizedek. Alipokutana naye, unaona tafasiri ya kiroho, akachukua sehemu ya 10 ya vitu alivyoteka nyara vitani akaweka miguuni pake. Kwa lugha rahisi, alikuwa ni mfalme wa Salem, mfalme wa wafalme. Alimkabidhi kwa nini? Ndiye Mungu. Na katika Ibrania ni Melek, ni mfalme. Na akaniambia liambie kanisa linamtumikia mfalme, sio mtumwa. Ai, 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 ai. Hawajaelewa hapo. Kanisa linamtumikia mfalme, sio mtumwa. Sio balozi wa nyumba kumi. Linamtumikia mfalme Melek. Nenda uliambie kanisa langu liniamini vizuri, alafu lirudi katika mamlaka ya mfalme, utawala wa mfalme na enzi ya mfalme. Hizi ndi siku ambazo zimeamriwa na Mungu wa mbinguni atainua ufalme wake kwa mamlaka yake mwenyewe. Hii si kazi ya mtu.
Wenye maombi muombe, lakini kuinua anainua Mungu mwenyewe.
Amen.
Anakwenda kuliinua kanisa nyakati hizi za mwisho. Limesemwa sana. Msimwaibishe Mungu. Kwa nini makahaba ndio waendelee kutaabisha kanisa? Uzinzi na uasherati, uongo, udanganyifu, hila, hasira. Watu wenye hasira ndio watakatifu. Hasira za kutisha. Wakiamua kupigana, wanapigana. Ndoa zinavunjika usiku na mchana. Lakini wanasikia ndio hao wa kanisa la Mungu. Alafu nikwambie kitu. Utasikia wanasema pastor, unajua mashetani anatupiga sana vita. Ni lugha. Leo nataka nifundishe kitu. Unajua watakatifu wanapigana vita sana na mashetani yanapigana sana. Unajua wana mapambano sana na wanatumia andiko, mateso ya mwenye haki ni mengi sana. Okay, sawa, hiyo ni kweli, lakini niulize swali. Huyo Mungu ambaye ameandika maandiko hayo anasema yeye niko ambaye niko, na amesema uwezo wake ni mkuu kuliko wowote ule. Alafu anasema yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Naelekea kumaliza kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili nitaanza kuzungumza kwa kina namna ufalme wa Mungu utafanya kazi kwa mamlaka katika nyakati hizi za mwisho, namna yake. Nisikilize watu wa Mungu. Tumesoma Biblia kama historia. Vijana wanasema kulikuwa na Meshach, Shadrach na Abednego, walikuwa na Mungu, sio chupa kwenye moto ikawa na hivi. Nisikilize. Meshach, Shadrach na Abednego walishakufa.
Ndio.
Hawajasema amen, hawajanielewa.
Ndio.
Sasa tunataka wewe na Mungu anataka wewe uonekane sasa ndio una represent kizazi cha walio na Mungu.
Amen.
Mungu anataka aone akina Daniel wa sasa hivi, wakina Esther ambao walikuwa mabikira, lakini ubikira wao ulikuwa wa viwango mpaka mfalme akasema, huyu hapa aingie kwenye kasi, aingie kwenye kambi. Kwa nini kanisa limetukanwa? Ni kwa sababu halijavaa umbo la Mungu, halijaamini na kuuishi uweza wa Mungu. Bado watu wanang'ang'ana na vitu vidogo sana, vidogo. Nakumbuka siku nimeokoka mwaka 2002, nina miaka 20 na zaidi kwenye wokovu sasa. Niliokoka nikiwa form 2 sekondari, nikiwa sekondari form 2 kule Kenya. Siku nimeokoka, kesho yake nilikuwa ni mhubiri. Hamjasema amen, hamjanielewa, hamjasema. Yaani unaokoka leo, kesho wewe ni preacher, mhubiri kabisa. Unajua kwa nini ilitokea hivyo? Nilikutana na Yesu, nilikutana naye, sikuambiwa na watu, nilikutana naye. Na alichokifanya muda ule naokoka, nikapima mamlaka alionayo na nguvu zake na uwezo kwa dakika chache alivyonigeuza. Ai! Nikasema yani ina maana Yesu ulikuwa na uwezo miaka yote kunitetea, ukaja muda huu na kumbe unaweza kutenda haya. Nilikuwa na ile chronic ulcers, mnasikia chronic ulcers, vidonda vya tumbo sugu, yani ukiwa hata ukinywa maji panavuta kama unapita kwa jiwe. Imeokoka tu kesho hakuna kitu mpaka leo, miaka 20 na ngapi hiyo? Yaani mimi nilikuwa siwezi kulala miaka 7, nilikuwa silali, nilikuwa nanyongwa na mapepo miaka 7 bila kulala usingizi. Giza likiingia tunanyongwa mpaka asubuhi, nilikuwa silali. Dakika, yani sio dakika, yani niliposema tu Yesu nakupokea, kwisha habari. Hii kitu yote. Hey, nikasema basi kama Ndio huyu anaitwa mfalme, nitamtumikia siku zangu zote. Hata nimesoma sana mimi, lakini niliacha kila kitu. Vyeti ninavyo kama picha. Hata usiposema amen nikwambie kitu. Nina vyeti kama picha ya ukutani tu. Nikaachana na hivyo vitu vyote, nikaingia kwenye Injili. Na huyu naendelea na safari. Na hajanipungukia katika jambo lolote. Mlioniona nikija hapa nilikuwa mdogo sana, mnakumbuka? Nilikuwa hata sijaoa, mdogo sana. Wakasema nimetoroka shule kuja kuhubiri. Walisema nimetoroka shule mimi. Nilikuwa kama mtoto wa sekondari wakati nakuja hapa Lunazi mara ya kwanza. Ninaendelea mpaka leo, hata ile siku ya kuja kwa Bwana mwenyewe. Na sijabadilisha mafundisho, ndio Mungu amenipandisha kwa viwango vingine kutetea imani yake ndani ya kanisa lake. Namna gani kanisa lionyesha kwamba ndiye anamtumikia mfalme? Watakariri tu maandiko ya mateso, mateso, mateso. Ndio maana hata mimi ukija kwangu wanasema kunihimiza himiza, huwa sipendi. Napenda uniambie mambo ya kupambana, mambo ya kupambana, mambo ya kupambana. Tutaelewana tu. So, nimekulia hilo ndani ya Bwana kwamba yeye ni mkuu na sisi ni wapambanaji pamoja naye akiwa ndani yetu. Hivyo hatuishi kama tulionyeshewa kuku aliyenyeshewa. Tunaishi kama simba mwenyewe wa kabila la Yuda. Yatosha kanisa kutukanwa. Ndio wazinzi tena, ndio waasherati wale wale, ndio waongo, ndio wanapigana, ndio wanapigania vikapu vya sadaka, ndio sijui wanalumbana huko, ndio wenye. Alafu wanasema shetani, shetani. Ndoa za wapagani zinafungwa mpaka zinafika mwisho miaka 100. Na wanafungia porini. Ninyi mnasema mkifungia madhabahuni vita ni vikali. Sasa nataka niwaulize swali. Mungu wenu yuko wapi? Kama vita ndio vikali, Mungu yuko wapi? Anaitwa Jehova El Gibor Miluhama, Mungu mkuu katika vita. Hujanielewa? Anaitwa nani? Rudia. Jehova El Gibor Miluhama, manake Mungu mkuu katika vita. Kama vita ni vikali, mbona hajatokea vitani? Aliniambia anaenda kurejesha himaya yake na ulimwengu utajua. Msishangae hata mataifa kuongozwa, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Anataka kulisaidia kanisa kwa kupeleka viongozi wanaomjua. Msishangae ninachokizungumzia. Huo ni unabii. Sawa? Kiongozi ambaye ataonekana anailemea kanisa kwa wakati huu atapanguliwa tu, vyovyote viwe, atawekwa chini. Atainua kiongozi ambaye atalipa kanisa nafasi kubwa, kwa sababu ye hawaelewi.
Amen.
Wanauliza na Tanzania itakuwaje? Nasema inachotokea Tanzania. Atapangua tu, ataleta neema yake, atainua viongozi ambao watalipa nafasi kanisa, kwa sababu kuna namna anataka atawale kwa sababu ya nyakati za mwisho. Kanisa likishaandaliwa limekaa sawa, unyakuo utatimia, wataenda nyumbani. Lakini uelewe tunaishi nyakati za mwisho. Wanapenda vijana wetu shuleni watawale katika shule. Mabinti wanapokwenda kusoma wawe watawala kiroho na kimwili. Ana mbinu kiasi cha kwamba hata kama angekosa pesa, hata sirudi kwa sababu ya pesa, ni binti lakini anaweza hamjanielewa nasema nini. Kuna namna Mungu anakwenda kufanya. Nimekuambia ni nyakati za mwisho, lazima alifanye. Na wachungaji wametukanwa sana. Hawananga pesa, hawananga hiki, hawana kile, hawana kile. Mpaka walio kanisani pia wanawasema wachungaji. Sasa unauliza, hii ni kusanyiko la mbuzi Ni kanisa la Mungu. Hatutamsupport, hatutamsaidia. Wewe unaweza kumsaidia Mungu? Swali langu liko hapo. Wewe unaweza ukamsaidia Mungu? Alikuumba, alafu wewe ndio unaweza kumsaidia pesa? Samahani, kama mnafikiri tunataniana, muda unakuja. Utakunjwa kunja na hivyo vipesa vyako, hivyo vipesa unasumbua kanisa navyo. Na hiyo midomo mirefu hiyo. Utaelewa Mungu yupo. Hatuwezi kulisupport hilo kanisa, hatuwezi kusupport hao wachungaji. Mnakalia kuwasema, mnawazungumza. Niseme kitu kimoja uelewe. Ameniambia nakuja kuleta utawala.
Amen.
Na utawala hautakosa uchumi.
Amen.
Hautakosa eneo la uchumi kwa sababu wanatukanwa sana. Ili hali wamebeba kweli halisi ya Mungu.
Amen.
Wamemwakilisha Mungu ndani ya taifa. Eti mnafikiri Mungu atadhihakiwa? Amekataa, hatadhihakiwa.
Amen.
Atasuluhisha mkataba wake na kanisa na uweke sawa.
Amen.
Alafu aonyeshe dunia kwamba mimi ndiye mfalme wa kanisa.
Amen.
Na ndio maana kanisa la mwisho litakuwa na mamlaka kiwango cha kwamba sio maombi mengi yatafanya kazi, ni maneno yanayotamkwa yataumba upya.
Amen. Amen.
Kwa sababu Mungu alipokuwa anaumba dunia hakuomba, alikuwa anatamka. Na mambo yakawa kama alivyosema.
Amen.
Na hivyo hata watumishi wake anaenda kuinua viwango vya yeye mwenyewe, asili ya Mungu kabla halijaanguka kanisa.
Amina. Amina.
Linaweza kutamka vitu juu ya taifa bila maombi yao vikaenda kama vilivyo. Nataka nikupe mfano wa mwisho namaliza. Wakati Mungu ametuma wana wa Israeli kwenda kuchukua nchi, wakakutana na Yeriko. Mnaijua habari ya Yeriko? Wakaambiwa wazunguke. Sitaki kusema mara ngapi, maana utaniambia ni mara ngapi. Hiyo sio shida ya mara ngapi. Shida sijui unaomba mara ngapi, sio shida yangu. Na sijasema uombe, usiombe. Hata mimi hapa nimefunga mpaka jioni, siku zote nitakuwa hapa sili mpaka jioni nahubiri nikiwa nimefunga. Nataka nikwambie kitu. Sio shida kufunga na kuomba. Shida unaongea maneno yenye uhai au yana mauti. Yes. Walipomaliza kutekeleza kuangusha Yeriko, sitaki kusema walipiga kelele, walifanya nini, walifunga mara ngapi, hiyo ni shughuli yako. Alipomaliza Yoshua alikasirika katika roho. Kak! Akasema liwe liwalo, mtu yote atakayejenga Yeriko tena. Haujaelewa kitu hapo. Mtu yote atakayejaribu kujenga Yeriko ambaye Bwana amekuja kuiangusha mwenyewe, Bwana ndiye ameangusha, nani ajenge? Atakaye thubutu habari hizi afile kuweka msingi, mtoto wa kwanza afe. Atakapokuja kutaka kuweka ukuta mwingine wa mwisho afe. Wajue kwamba Mungu alitamka kupitia kinywa cha mtumishi wake Yoshua.
Amen.
Na miaka ikaenda, subiri, miaka ikaenda, miaka ikaenda. Wazee siku moja wakusanyika wakasema, hii Yeriko ilikuwanga na ukuta, tuanze. Nini kiliwatokea? Maneno ya Yoshua yakatimia baada ya miaka mingi sana.
Amen.
Akafa mtoto wa kwanza. Mtu akakimbia akamwambia, wewe, hii iko kwenye historia, mtu atakayefanya hili atafiwa. Wakasitisha kujenga mpaka leo Yeriko haijulikani ramani yake iko wapi, haikujengwa tena. Maneno ya watumishi wa Mungu wanaweza kwenda kusimama Runazi barabarani wakasema, tumeamuru vilabu vitafungwa hapa na havitafunguliwa tena kwa jina la Yesu. Na makambi yote ya makahaba yatafungwa yote Runazi. Na Mungu wa kweli na aseme katika jina la Yesu. Na watasema mambo juu ya vizazi vijavyo,
Ndio.
na itakuwa.
Amen.
Aliniambia, nenda uambie mimi ndio mwenye mamlaka, warudi katika mamlaka yangu,
Amen. Amen.
warudi katika njia zangu, waache uchafu. Dhambi zinaondoa mamlaka katika maisha.
Ndio.
Maisha machafu, pornografia, video chafu, movie za kutisha, Vitu gani hivyo? Urafiki wa upumbavu, zinaa, masengenyo, fitina, hamna muda wa kuomba, ni maneno chungu nzima. Sasa waambie watoke huko. Waambie watoke huko, maana ndiko mamlaka yanapopotelea. Ukitaka kujua ukweli, alipowaita Adam na Hawa wamekosea, akaita Adamu uko wapi? Walipokuja walishambuliana maneno, ni huyu na wa mwisho akasema ni nyoka. Nyoka hakuongea. Kwa nini hakuongea? Alijua siri ya kutunza mamlaka. Funga mdomo. Hawajaelewa. Nyoka alisema, sio amesema ni mimi. Ona anavyotesa dunia. Ona anavyohangaisha dunia. Ni kwa sababu alienda kimya. Na wangejua mbinu, wangetubu na kuomba msamaha kwa yeye anayewauliza.
Yes.
Huenda kuna kitu kingefanyika katikati yao na Mungu. Lakini kurushiana maneno na kulaumiana kwenye ndoa, na kulaumiana kwenye huduma, na kulaumiana kanisani, viongozi sijui askofu sijui nini, maneno kwisha, mamlaka hayawezi kufanya kazi. Hata ungefunga siku 40 ufie kwenye maombi, hakuna mamlaka, maana yana utaratibu wake.
Ndiyo. Amen.
Utakatifu wa vinywa. Mnaongea nini? Saa ngapi? Kwa nini mnaongea? Hii ndio shida ambayo imelikabili kanisa la sasa. Kurushana mpira, ni askofu, si ndio? Ni fulani, ni fulani, ni huyu mama kanisa, sijui ni nani. Waombezi nao eti wana maombi na waongeaji mwanzo mwisho. Sasa unaombea nini? Wana maombi ni watu wa kunyamaza, watu wa kusoma Biblia, kutafakari na kumsikiliza Mungu. Ukikuta mwana maombi ana maneno, mwache, mwache. Huyu sio mwana maombi, atafungua milango, mtapigwa na adui kweli kweli. Tena umwambie aache maombi, atakufa kabla ya muda. Nakuambia mimi ni mwana maombi, nakuambia ukiona wana maombi wanakufa kabla ya muda, milango inafunguliwa. Ukiwa mtukanaji, mwongeaji, alafu unakuja unajificha kwenye maombi, shetani hata kubakiza. Atakutandika baruti hii, utageuka mara tano, utaanguka. Ni kwa sababu kuna hekima katika kunyamaza na kujibu wakati ulio sahihi na kusema kitu ambacho ni sahihi kuliko kuropoka na kuongea. Nimekuja kuliambia kanisa la Lunazi, mwache maneno. Mkitaka kupona, acheni maneno. Msiongee watumishi wa Mungu. Kama umeshindwa kumwombea na umeshindwa kuabudu hapo, hama uende. Acha kuongea. Okay, wanaweza kuwa wanakosea, haukuwaita. Kazi yako ni kuwaombea. Ukishindwa kuwabadilisha, nyamaza. Maneno hayatasaidia. Yes. Mambo ya kurushiana katika ibada, kwenye huduma, kwenye michango ya fedha, kwenye nini, hayo mambo yote ndio yameondoa mamlaka ya Mungu ndani ya kanisa. Ukiongeza uzinzi ndio hakuna kitu kabisa. Yaani hakuna kitu, hata mngeomba hakuna kitu kitafanyika, kwa sababu Mungu hakai kwenye uchafu. Anaheshimu ndoa tu peke yake, vitu vingine havijui. Na yeye anayesema hivyo ana uwezo wa kuwasaidia kuishi maisha matakatifu. Mimi nimekaa na Mungu tangu form 2. Nimekuja kuoa nikiwa na miaka 35 bila kujua mwanamke ni nini. Hata usiposema amen, hiyo ni shughuli yako. Hainisumbui. Na niliyekuja kumuoa nikashangaa, kwenye kizazi hiki naye amejitunza, amefika miaka 30. Nikasema yupo Mungu kweli mbinguni na ana watu hapa duniani. Nikasema kumbe haya mambo wanadanganya watu huko eti. Ni kweli unaweza kuishi maisha matakatifu na ukaweza, na yaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nini? Nguvu. Mbona hayo maandiko hamna? Mna maandiko ya mashetani. Yaani mna mambo ya giza tu, lakini hamna andiko kama hilo. Na yaweza mambo yote kupitia yeye. Hilo andiko mnalijua. Kiingereza kinasema na yaweza mambo yote kupitia yeye anijazae, aniingizaye kwenye mfumo nguvu. Unaelewa kweli? Yaani uwe connected kwenye nguvu ya TANESCO, alafu ikae ndani yako. Na yaweza mambo yote, sio kwa sababu yangu mimi. Kuna nguvu inatoka kwa Mungu aliye hai, alafu inaingizwa kwenye mfumo na baba.
Mfumo Mungu, unakuwa mfumo Yesu. Hawaelewi hata hiyo. Unakuwa mfumo Roho Mtakatifu, unakuwa mfumo Yesu, mfumo mbinguni. Kwa hivyo unaweza mambo yote. Mchungaji mmoja, Mungu akamwambia acha kile kitu aende kutumika, hana pesa. Mungu akamwambia nitakufundisha kuishi bila pesa.
Amina.
Nitakufundisha mimi kuishi bila pesa ya kazi.
Ndiyo.
Akasema Mungu sawa, nimekubali. Akatia akaenda.
Amina.
Anaingia mpaka kwenye gari anakaa. Na hana nauli. Mungu, wewe nenda kwenye gari safiri, si unaenda wapi? Dar es Salaam. Kaa nenda. Usinisumbue sumbue hapa. Mimi ndo nasema. Anaingia kwenye gari anakaa. Anashangaa tu mtu anatoka huko kwenye gari huko anakuja sema, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikupe hii pesa nauli alafu na utakula njiani. Sasa nani amemwambia alete hapa? Na mimi nimekaa kwenye gari bila kuambia mtu yeyote. Unaona wanaponiangalia. Wana mashaka sana nasema nini? Wana mashaka, wananiangalia ni kwa sababu ilifika mahali fedha zikasujudiwa, mali ikasujudiwa, wakaacha mwenye mali na fedha, mwenye uwezo na nguvu, mwenye mamlaka na utisho, wakaanza kuendea vitu vingine ambavyo havina nguvu. Nataka kumaliza kwa kusema, tukija hapa saa 9 nitaanza kutafasiri namna ya utendaji wa Mungu. Hiyo ni kionjo nimeigusia katika saa hii ya mwisho, nyakati ambazo kanisa litainuliwa. Namaliza, niendelee kidogo, wameniongeza kidogo, mshangilie, mshangilie Bwana. Hivi unanielewa kweli? Mtumishi wa Mungu mmoja akaingia kwenye ndege. Nataka nikufundishe watu ambao walijua Mungu ni nani. Tatizo, unaweza kuomba sana ila hujui chochote na huamini chochote. Wewe ni bure plus bure. Ndio maana amesema hakuna njia ya kumpendeza pasipo kuamini. Si unaelewa? Sasa kama huamini kushinda uzinzi, na mbinguni utaendaje? Yaani hiyo tu inakusumbua. Ukiona tu wanawake wewe ni shida. Utaendaje uzimani? Ukiona pesa paka uwe mjanja. Utatekaje miliki na kumpa Mungu? Kwa sababu anasema sisi ni watawala pamoja na yeye. Tunahitaji kutawala na kumiliki na kuteka falme na kumrudishia. Ai, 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 ai. Hiyo ndio njia ya watakatifu. Yaani wanatakiwa wateke mataifa, wayarudishe kwake. Utaendaje kuteka mataifa ambayo yamejaa maroho ya ajabu, miungu? Alafu wewe tu kuna vitu vidogo hivi ndio vinakunakisi, vinakutia shida. Simu yako inakoroga usiku na mchana. Simu tu ulionayo imekuloga. Utawezaje kushinda na uonyeshe Mungu hapa duniani? Ameingia kwenye ndege, ndege ikapoteza mwelekeo. Unanielewa kweli? Ikakosa mawasiliano, rada ikakata. Ikaanza kushuka baharini. Hamjanielewa nasema nini? Inaenda baharini. Vuu. Si mnajua ikiingia baharini mwisho ni kulipuka.
Ndiyo.
Akacheka. Akasema, mradi niko hapa ndani, hii ndege haitaanguka.
Amina.
Akusema Yesu, hamjanielewa mpaka hapo, hawajaelewa chochote. Maana hapo mpaka Yesu, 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 Yesu. Yaani mara hata hayuko hapa, yuko mahali fulani kwenye vichaka, anaitwa aje? Hamjanielewa, hamjanielewa mpaka hapo. Yaani Yesu wao wanaweka kwenye mifuko, kwenye vichaka, wanamwacha kwenye vitanda vyao, wanakuja, wanatembea, wanamwacha huko. Alafu shida ikitokea, hey, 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 no, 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 no. Kwa hivyo Yesu wao kuna mahali anafichwa, hayupo ndani yao, hawamo ndani yake, sijui yuko wapi, mtanieleza. Aliniambia nenda uliambie kanisa. Anakwenda kuliinua kanisa. Wewe hujaelewa vitu, hujaelewa. Kuna watu nimefuatilia shuhuda zao. Na mimi niko hapa nakwambia ushuhuda.
Amina.
Nikiwa Mwanza alituma joka. Unajua joka? Sio nyoka. Joka ukimwangalia, unaona ule mlango unavyoona? Kinywa chake kama ule mlango, kinywa kama huo mlango. Akiinua hivi unaingia mzima mzima. Hey! Nimelala, kitanda kikayumba. Kelele sijawahi kusikia. Ra! Natoa ulimi narudisha. Nasema, hii ndio joka la Mwanza hili. Ha? Shida nini? Lina Ni nini? Nasema okay sawa. Ikafika likafika. Nilikuwa kwenye jengo likabomoa kwenye ulimwengu wa roho likaingia. Nikasema sasa leo nataka nione kama wanajua wanachokifanya hao wakuu wa giza. Nikachukua mkono wangu mmoja, na alikuwa ametuma kwa ajenda hii, akifika aning'ate mkono wa kulia, mkono wa utajiri na heshima. Hawajaelewa. Maana mna mikono lakini hamjui mikono ni ya kazi gani. Mnakwenda kushikashika wanaume na wanawake na kushika vitu vya ajabu, hamjui kazi ya mikono. Akasema anakuja kuvunja, maanake ilikuwa nikiamka asubuhi unakuwa kiwete physically katika mwili, mkono unakuwa umevunjika na huwezi kufanya kazi tena. Kwa hiyo akaja akafika akabomoa lile banda akavunja lote, alafu akaingia. Na niko madhabahuni sasa, niko madhabahuni. Alipofika akapanua ule mdomo akaleta, na mimi nikasema sawa, mkono huu hapa. Yaani nikamkabidhi huu hapa, alafu nikasema katika jina la Yesu. Yaani nilipomaliza kuna moto ulitoka hapa, aliungua akapotea milele mpaka leo. Nikaamka asubuhi nikasema hii kitu kwa kitu gani? Nikakumbuka kuna mtu nilikutana naye akasema atakuja, kumbe akaja kwenye ulimwengu wa roho kama joka. Akasema kumbe wapo, lakini watafanya kazi gani? Hapana. Mtumishi wa Mungu akasema kama niko hapa na watu wanasikia, because I'm here, na mimi ni mtumishi wa Mungu, hii ndege haitaanguka. Ikaenda ikataka kufika baharini, ikaanza kupanda yenyewe. Rubani akaiseti, ikarudi kwenye anga. Walipoanza kwenda, watu waliamka wanamsalimia na kutoa sadaka, wanamsalimia na kutoa, na wanasema wewe mpaka uende kuomba mpaka msikitini, mpaka uende kuomba kwa wachawi, mpaka uende upeleke fomu mtaani.
Hatupeleki.
Wapo watu. Usishangae hata ukitaka kununua vyombo wanakwenda kuchangisha mpaka kwa mizimu. Watu ambao hawana Mungu, tupeni pesa, tupeni. Yaani wanatembea na kifomu, wamechoka, wanalia. Anena kwa lugha eti wanaenda kutembeza fomu mpaka kwenye nyumba za wachawi. Eti wapate shilingi 2, 10, elfu ngapi waje kununua vyombo. Hawajui maana ya kujidhabihu.
Ndio.
Kanisa likiwa na watu wafanyikazi wawili tu wanatosha kazi iende. Hatuhitaji kwenda kutafuta fomu. Hata msiposema amen, nimemaliza kusema.
Amen.
Yaani mwalimu yumo, mhasibu yumo, sio nani, watu wangapi? Alafu tunatembeza fomu, tunatangaza michango mpaka tunalia. Na watu wamekaa kwenye viti wana uwezo. Hilo ni kanisa limelogwa. Kuna watu wenye pesa mnasema, kwani ndio sema sisi. Hizo pesa ujue zitakuja kutoka tu mikononi mwako. Usilete mambo ya ajabu. Ndege ikaanza kupanda. Watu walishuka wanauliza, wewe ni wa nchi gani? Mimi ni wa Nigeria. Okay, tutakuja Nigeria. Na walikuja kwenda kutoa sadaka ya pili tena. Kutoa nyingine. Kanisa lijengwe. Maana hii hatujaona. Sisi tunajua tu watumishi ni wale mpaka akemee, mpaka akemee, mpaka akemee, mpaka na afya akemee huko huko. Samahani, situkani kanisa. Ameniambia liambie nilivyo mimi. Mimi sijui ninasema nini. Hata mimi ukiniuliza nasema nini siwezi kueleza vizuri. Kwa sababu kuna namna Mungu anataka kanisa lirudi kwenye njia. Kwa nini watu walikuwa na mamlaka na walitembea na Mungu na walimjua na hawakuzaliwa na malaika? Walikuwa tuna miili kama ya kwetu. Walizaliwa kina mama kama wasisi. Wakina Elia walikuwa kina nani? Daniel walitoka wapi? Walitoka mbinguni wakatua hapa, walizaliwa. Shida iko wapi? Amesema waambie ukweli, haiwezekani nikatukanwa mpaka ikafika mahali nikawa ndio omba omba wa nchi.
Oh.
Uende kwa mbunge usujudu uanguke ili akupe pesa kuja kujenga kanisa. Wabunge wanatuua na wao wameenda kwenye ndagu. Mambo ya ajabu. Ndio maaskofu wetu wamekwenda kukaa huko tena wanatafuta pesa kwa wabunge na nini. Mimi nawaambia ukweli, kama mtaka kusema sawa, mwapigie simu. Mwambie mnafanya vitu vya ajabu. Mpaka imefika mahali serikali inabidi ilikamate kanisa ilichezee tu mkononi hivi. Yaani ilichezea kama karanga. Kwa sababu kanisa halina nguvu. Zamani watu walikuwa wanakuja kwa mtumishi wa Mungu kujua dira ya nchi. Tunataka tujue nchi inaendaje kwa watumishi, sio kuwaletea pesa na kuangamiza na kuwamaliza. Haikuwa hivyo. Someni Biblia yenu vizuri.
Mungu anaponya magonjwa mpaka uende kutafuta mafuta ya upako, mpaka uende kununua chumvi, mpaka uende sijui utafute sijui na umeona nabii kwa shilingi 500,000, alafu unasema unamjua Mungu. Dada mmoja akanipigia simu akaniambia, unajua mimi mtumishi wa Mungu, nimekuona kwenye gazeti, nilikuwa nimerusha ujumbe kwenye gazeti la Nyakati. Nimekuona kwenye gazeti, nikataka unisaidie. Mimi nilikuwa, nikaweza ulikuwa nini? Sema vizuri. Nilikuwa kwa nabii. Nabii nani? Akanitajia, si watajii. Inaandikwa mtandaoni. Wasinitafute kwa bunduki ya mwilini. Sasa sikiliza. Nikauza vitu vyote, aliniambia niuze vitu vyote vya ndani, nipeleke kanisani, Mungu ataniinua. Nikamwambia ukauza vyote, kwa hivyo unataka nini sasa hivi? Sema yani na sioni dira, sioni chochote. Mungu anamiliki kila kitu. Sio tapeli kiasi hicho.
Ndio.
Unanisikiza vizuri kweli? Tuache mambo ya ajabu. Mungu ni mmiliki wa kila kitu. Fedha na dhahabu ni mali yake. Huwa anajaribu tu uaminifu wetu. Aone tunaweza kumtumikia, lakini hana nia ya kutaka tupoteze kila kitu kwa kusema kwamba atarudisha. Maandiko yako hapa inaonyesha maandiko ambayo alisema mkitoa kila kitu sasa mimi ndo nitarudisha tena. Imeandikwa wapi hiyo Biblia? Mimi sijasoma Biblia, nimesoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Yote hii nimeisoma. Sijawahi kuona. Nimemtumikia Mungu sijawahi kuona. Na kuna sehemu ninatoa, kuna sehemu nabakiza kwenye familia yangu, kuna sehemu nasaidia watu wengine. Yaani unagawanya vipande. Nikamwambia na yeye ikawaje? Alafu akanipa mafuta ya upako chupa, ufanyie nini? Ni mwage mwage pale ndani. Hai, Jesus Christ. Atanipa neema tena kubwa. Nikamwambia neema yenyewe iko wapi sasa kama ni kubwa? Nikamuuliza umeshindwa kuvumilia au? Yaani hayaeleweki. Nikamwambia ulitapeliwa. Mungu tuliye naye hayuko hivi. Unajua Mungu anajaribu tu. Lakini si kama anataka kila kitu tulicho nacho. Hapana. Ndio maana sehemu ya 10 unabaki na pesa nyingi, unatoa kidogo tu. Si ni kweli? Au unatoa yote ndio fungu la 10. Ukija kwenye Agano Jipya, watu walikuwa wanauza mali wanapeleka kanisani kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sio akili zao na mawazo yao. Roho Mtakatifu alisema na wakasikia. Ndio maana walipokuja Anania na Safira kudanganya, akawaambia mnamdanganya Roho Mtakatifu. Maanake wale waliuza kwa ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Hawa wanakujaje mwilini kufanya haya? Wakapigwa wakafa. Kwa hivyo zamani hizi ni mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana watu wakiwa na Roho wa Mungu, huwezi kuambia vile vitu. Akisikia mic inaleta shida, anakwenda dukani kuleta mic, anaweka hapa. Amsemi amen, sijui mnasema nini. Acha mambo ya ajabu bwana. Kanisa la Mungu haliwezi kuendesha hivyo. Ukisikia mixer ina shida, nenda dukani ukanunua mixer. Hiyo ni njia ngapi hiyo? 1 2, njia ngapi? 6, 370,000 Mwanza mjini. Tena inatumia Bluetooth, hata hii ya zamani inatumia Bluetooth kabisa. Mpaka tuchange, mpaka Yesu arudi tunachanga. Yes. Najua nimegusa mahali pabaya. Lakini ndivyo kanisa limetukanwa. Limeitwa kanisa la michango, kanisa sijui la nini, lakini kuna watu wanaweza fanya hiyo kazi. Mtu huyu kazi ikaisha, wengine wakatulia. Wakaambiwa zamu yenu itakuja next. Mnunue kiwanja kingine au mnunue vyombo vya kuhubiri mkutano wa nje. Tuache hivi. Ni kwa sababu kanisa lina mamlaka, linatembea na Mungu, linaishi na Mungu na liko ndani ya ufalme. Usisahau kanisa liko ndani ya ufalme. Na ufalme uko ndani ya nini? Ya kanisa. Mimi na Baba tutafanya makao ndani yenu. Kuanzia leo Bwana amesema, hata ukisoma Ufunuo anasema hata kinyonge hakitaingia. Maana halisi anaondoa unyonge kwenye nyakati za mwisho. Anaondoa unyonge. Watu wawe imara. Tukutana na binti mmoja, nikamwambia habari za wokovu, akakubali kuokoka. Samahani niwarudie tena mabinti, maana imekuwa ni ajabu, na nitawafundisha mambo mengine mtaogopa. Mnasikia? Zinaa ni mlango mkubwa wa kumaliza vizazi. Na kwa wanawake, unapopokea wanaume wengi unabeba DNA zao. Wanaume kama walikuwa wachawi, walogi, nini, unabeba DNA hiyo. Unisikie nirudie tena. Sasa akaniambia mimi nimekubali. Kesho nimekutana naye tena haeleweki.
Nikamuuliza umekuwaje? Akasema mimi nimekubali kuokoka, lakini kuna mwanamume amenichumbia na yuko kwenye imani haikubali wokovu. Sasa nilipomwambia akaniambia kama si nitaendelea na wokovu ataniacha hata nioa. Kwa hivyo nimeamua kuacha habari za imani ya wokovu niolewe. Ndio hao mabinti mnawasikia. Hawana hata Mungu. Wamekuja kuleta shape kwenye ibada, wako kwenye shape. Hapana, usiseme hivyo please. Usizidi, naomba unyamaze. Usifanye hivyo, wanaopigwa ni mapepo. Achana na hivyo vitu. Usinisaidie kuhubiri. Nisikilize. Naenda kumaliza. Naomba waache kucheka, kuna watu wanacheka. Please. Hatujui Mungu anataka nini. Tusicheke. Sasa unasikia anachokisema yule binti? Huko amevimba machunusi makubwa sana usoni, makubwa. Yasiyo ya kawaida. Kabisa wewe na mambo hayo unaamua hivi, Akaenda. Nikasema kizazi hiki ni cha kutisha. Nikamuuliza swali, mvaa suruali na ndevu ndiye anafanya umwache Yesu. Kwa hivyo unakataa ufalme wa Mungu kwa sababu mtu anataka kuoa. Unaonaje kikuoa alafu kesho akafa au ukafa wewe? Unaonaje utaenda wapi? Hakunijibu, lakini alienda. Kizazi hiki kina ajabu. Turudi kwa Mungu wetu. Pesa, wanaume, wanawake haviwezi kumzidi Mungu. Mali na utajiri haviwezi kumzidi Mungu. Sijawahi kuhubiri fedha, lakini Mungu amenisaidia katika maeneo mengi. Haiwezekani tukawa tunafanya vitu kana kwamba tunamsapoti Mungu. Tunamsaidia kuokoa pia. Hatuwezi kumsaidia. Yeye ni Mwokozi peke yake. Nitaolewa naye, nitamuokoa. Wanasema hawa wenzetu. Nitamuoa, nitampeleka kanisani. Kanisa aliokoi mtu. Utamletea pasta, atamwangalia kama picha tu. Hata yeye hawezi kumuokoa. Kama unataka afungishe ndoa, atafungisha. Yeye haokoi, anafungisha. Utapata shida sana kwenye maisha haya. Na mwisho wako ni mbaya. Kwa sababu apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Panda katika roho, uvune uzima wa milele. Nina mambo mengi lakini muda hauniruhusu. Nitaendelea muda ujao saa 9. Nataka niseme kitu moja tunaposimama mbele za Bwana. Tunataka kuomba. Mwambie tu Mungu tunarudi. Wala hakuna haja kumuuliza Mungu, tunarudi. Sawa? Tunarudi katika njia yako. Na mkirudi sawa sawa, Bwana atarudisha mamlaka katika kanisa. Utasikia tu uzinzi wanasemanga watu huko, wao wanasema watu. Lakini mimi hiyo kesi hapana. Huu uasherati unasikia, utausikia huko kwa watu. Kwako hautasikia haya mambo. Ndoa zitadumu. Tunataka watu wakae kwenye ndoa mpaka wawe wazee na waende mbinguni.
Ndio.
Kwa nini watu walienda na sisi tusiende? Kuna watu walienda mbinguni. Mimi na mfano wa watumishi hapa duniani ambao wamehubiri mpaka wamekuwa wazee, akiwemo Kenneth E. Hagin. Na akiwa na ndoa yake tangu waliona wakiwa 21 years, miaka 21. Amehubiri yule mzee. Mnamjua Kenneth E. Hagin. Wameenda wameenda mpaka wamefika wazee. Yule mzee alikuwa akicheka mnajaa Roho Mtakatifu. Akicheka tu mnajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata hawaelewi. We, wanasema hao ni mazingaumbwe tena. Yaani wao wanajua mazinga, yaani kanisa lina shida, linajua tu mazingaumbwe na ushetani. Halijui uwezo wa Mungu aliye hai. Huyo mzee akija kanisani akiangalia hivi akicheka tu, unajaa nguvu za Mungu. Hajakugusa. Na unaona neema inaendelea na uponyaji ilikuwa ni kitu cha kawaida. Lakini leo ukizungumzia hivyo unasema hapana. Yule mzee akamaliza safari yake wakiwa na mke wake wakaenda. Na kuna wengine na mifano yao mingi walimaliza salama na wake zao. Kwa nini leo zinavunjwa tunasema shetani shetani? Hata kama ni nguvu za ukoo na mizimu ya ukoo. Unapompokea Yesu, Yesu ni DNA ya kiroho. Na DNA ya kiroho inaondoa DNA ya roho ya zamani iliyotenda kazi kwenye ukoo. Anaweka DNA mpya na unaweza kuishi maisha ya Mungu tofauti na maisha ya ukoo wenu. Mimi watu wa kwetu hawakuwa wahubiri. Nilipompokea Yesu kuwa ni Bwana, ni kijana wa pekee kwenye familia, wengine wote ni wasichana. Wakaniambia haiwezekani kuwa na msimamo wa namna hiyo, kijana peke yako unaamua kufanya hivi.
Nikamwambia nimejitoa sadaka, nimeenda. Nitamtumikia Mungu siku za maisha yangu yote. Niliporudi Kenya walinibariki na wakaniwekea mikono. Uliona mtandaoni, waliniwekea mikono wazazi. Badala tu ya kanisa, wazazi wakaja kuweka mikono, nimeanza madhabahu tena. Hii inaitwa kubarikiwa. DNA imekubali Yesu ndiye atahubiriwa katika vizazi. Sasa wewe unasemaje kwamba hii DNA ni ya kuachana na kuacha? Hamjanielewa wachungaji wamesema nini hawa? Wachungaji, yaani wanasema DNA ya kwao wanaachana, sio na kuacha. Nauliza swali, DNA ya Yesu ni amani na utulivu na nguvu na uwezo. Kama inaingia ndani yako kama mbegu inavyoingia ndani ya yai la mama ikatengeneza mtoto na unabadilishwa kuwa kama Yesu, hiyo DNA inaendeleaje kusurvive? Inasema kwamba eti mpaka ivunjike, mpaka muachane uolewe tena. Kwa nini? Tafasiri mbaya na uelewa mbaya kumhusu Mungu. Ameniambia leo waambie wanielewe kama ninavyotaka na waniamini. Kanisa litakwenda kuwa na nguvu hamjawahi kuona. Mtakuwa mnaingia kwenye ibada hivi, mkianza kuingia tu mtu anaomba, mwingine hapo, nguvu za Mungu zinashuka. Majirani watakuwa wanakuja kushuhudia ibada na wanaingia wenyewe, wanaingia wenyewe, wanaingia wenyewe, wanaingia wenyewe. Huko nilipoenda kwanza madhabahu juzi tu. Juzi nilikuwa kwenye ibada ya mchana, tunaomba ibada ya makanisa yote, maombi ya pamoja kwa ajili ya kanisa, taifa la nchi ya Kenya. Wakati tuko kwenye maombi, kuna mtu ana hoteli hapo kubwa sana hapo. Kashangaa, tuko kwenye maombi tunaomba, nafungua macho naona mtu amekuja na suti mbio, anatembea anaingia ndani. Akaenda na sadaka amekuja akaweka madhabahuni. Yaani nikauliza huyu mtu aliyemleta hapa ni nani? Na amekuwa akiangalia siku zote, na wakati huo tulikuwa tunaomba. Nimekuambia kitu ambacho kinafanyika. Wataanza kuja, na kama ameanza kuleta sadaka, anasema nakuja kwa huyu Mungu mliye naye, nakuja kwa huyu Mungu mliye naye, kwa sababu naanza kuona anafanya mambo hayajafanyika. Kwa nini kanisa lisiwe katika hali hiyo? Inawezekana kuanzia leo. Akina mama, fungeni midomo yenu. Mambo ya midomo midomo muache. Wake za wachungaji sijui kama wako hapa. Sijui kama wapo.
Wapo.
Mwache kuongea sana. Mtasababisha watumishi waache njia ya Bwana au wasumbuliwe na ufalme wa giza. Ukiwa muongeaji nyumbani umeharibu kila kitu. Funga mdomo, ongea kwa hekima. Yes. Na ufundishe vizazi vyako kuheshimu mafuta ya baba wa nyumba hiyo. Haujanielewa? Waheshimu mafuta ya huyo aliyechaguliwa na Mungu. Mtakuwa washindi na vizazi vyenu vyote. Acha kuongea sana. Unaweza kuzuia baraka kwenye familia yenu. Watu wakawa wanabarikiwa, lakini familia haiwezi kubarikiwa kwa sababu ya midomo. Vijana, usishike wanawake na wanaume haujaoa haujaolewa. Achana na hiyo kazi. Ukienda kushika mwanamke au mwanaume na hujaoa haujaolewa, ukienda kushika kitu chochote huwa kinaharibika, maana wewe ni najisi. Oh, hawajanielewa. Ukienda kushika kwenye biashara inakuwa najisi. Ukishika chochote kinaharibika. Ndio maana Yusufu ukimwangalia desturi yake alikataa uzinifu, na wanasema kila alichogusa Yusufu kilibarikiwa. Kwa nini?
Haleluya.
Clean, mikono safi. Alikataa kushika mke wa mtu, akawa na usafi. Akigusa biashara inaenda. Alipopelekwa Goshen kusimamia mambo yakaenda mpaka wakaogopa nchi itachukuliwa hii. Na kila idara alipewa ilibarikiwa. Mikono ikiwa safi, vijana, utaenda mbali. Lakini unashika wanawake, unashika pikipiki, utagongwa na gari, utaona moto. Pigwa unapasuka mara mbili, maana umejaa unajisi. Acha uchafu. Acha uchafu kuanzia leo. Ishi maisha ya utakatifu. Achana na pornography, mambo ya mitandao. Kuangalia picha za watu uchi. Achana na hivyo vitu kabisa. Inakufanya mateka roho, nafsi na mwili. Na hautafanikiwa kwenye maisha ukiwa unafanya hivi. Kinyume chake unakuwa mtu wa upunyeto na usagaji, kwa sababu zile roho zina nguvu ya hatari zikimkamata mtu. Hatoki. Miaka anakaa kanisani lakini hawezi kuendelea. Wanafunga hedi, wanafunga kila kitu kwa sababu umewakaribisha kupitia mifumo ya picha za ngono. Nimemaliza ibada ya kwanza. Tusimame mbele za Bwana. Father, we thank you. Natamani mna ile waya ya 2 in 1 au hiyo.
Inasikia nyimbo. Naomba tu tuweke wimbo huu tunapoomba, please. Naomba hata wenye vyombo waombe, si ndio? Wakisikiliza nao wakiomba. Tunaenda mbele za Bwana. Natamani kusikia mtu anaanza kuomba. Anza kuomba in the name of Jesus. Anza kuomba, mwambie Bwana, niko hapa kwa ajili yako, nipo hapa kwa ajili yako. I bless your name today. I give you glory. Hallelujah. I love you, Lord. I love you, Jesus. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Sijasikia mkiomba, sijasikia mkiomba, sijasikia mkiomba.
Katika jina la
I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord.
Mungu tupendaye, unayetupenda kwa namna ya ajabu, Mungu unayetupenda kwa namna ya pekee.
I bless your name today. I give you glory. I bless your name today. I give you glory. I worship your name today. I thank you. I bless your name today.
Tuko hapa Bwana, tunakusubiria wewe.
I give you glory. Haya.
Tuko hapa Bwana na tunarudi kwako.
Punguza tena, kuna sauti iko juu napunguza.
Tuko hapa na tunarudi Bwana.
I love you, Lord. I bless your name today. Chini chini huko.
Tuko hapa Mungu wetu na tunarudi.
I bless your name today. I give you glory.
Hapa tunarudi Baba yetu.
Yes, yes. Ongeza sauti kidogo, ongeza, ongeza.
Tuko hapa tunarudi.
Ongeza. Nenda mbele za Bwana, inua sauti yako.
Tuko hapa tunarudi, e Bwana.
I love you, Lord. I thank.